Gilly Bonny Online TV.
Uhali gani? Karibu tuzungumze na Official Mume Silva, shabiki na mwanachama wa Young Africans, atueleze kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Hususa tunafahamu wameshamaliza mchezo dhidi ya Namungo, kinachofuata ama kituo kinachofuata ni Bamako kule Mali, ambapo wataenda kuzitafuta alama tatu kwa ajili ya kujihakikishia ama kujitengenezea nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Watakuwa na michezo mitatu: Mali, Tunisia na Kongo, ambapo ndipo nchi ambazo wataenda kugongewa muhuri wao na kisha watarejea nyumbani kwa kuwapokea wageni wao, kwa maana ya kutokea Mali, Kongo na Tunisia. Tuko na Official Mume Silva, mambo vipi mzee?
Shwari vipi ndugu yangu?
Kama kawaida naona mnaendelea kugawa dozi.
Fresh kabisa. Kama kawaida sisi tunachoangalia dozi na pointi. Yaani kwamba sisi tukikupiga tu tukiamini kwamba pointi tatu tunazipata tuna relax sana.
Bwana, tumeona ligi yetu imepanda, imekuwa ligi bora barani Afrika. Kwako ukiwa kama shabiki wa Yanga, ingawa msemaji wenu ndo alisema kwamba wao nyinyi ndio mmesababisha ligi kupanda kuwa bora, lakini kuna watu wanakataa.
Ni kweli kabisa alichosema kwamba msemaji wetu Handsome boy wetu mpole, msemaji aliyotimia vigezo vyote, bwana mdogo Ally Kamwe, ni sahihi kwamba sisi kwanza tunajivunia kwamba ligi yetu kubwa kwamba tumemtoa Mwarabu kule katika ardhi yake. Ni miaka mingi sana, wala nasikumbuki ni lini, labda mimi sijazaliwa, kwamba Mwarabu ashai kutolewa katika ardhi yake, anatolewa. Ni Yanga tu mimi najua. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Cha pili, sisi tumemsajili mchezaji kama AZIZ KI ambaye alikuwa AZIZ KI akachezea Europe, mwenye hadhi ya kucheza Europe, lakini kaja kuchezea Dar es Salaam Young African. Ina maana kwamba sisi tumemchukua mfano Musonda ambaye alikuwa anagombaniwa na TP Mazembe, lakini kwamba Young African tumemchukua sisi. Sisi Yanga ambaye Mayele anatakiwa na timu nyingi sana za hapa na za Ulaya, lakini sisi tumembakisha hapa. Sisi huyo huyo tuna wachezaji bora sana, kama vile tukisema Bernard Morrison ni mchezaji bora mzuri, lakini yupo Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo unakuta sisi huyo huyo hatujawahi kushtakiwa sisi kwa ajili ya ushirikina Young African, mechi za nyumbani ama mechi za kimataifa. Kwa hiyo unakuta kule Ali akisema kwamba sisi tumesababisha kuwa ligi bora, na mkubalia tiki. Ni kweli sisi ligi bora namba 5 tumesababisha sisi. Na kama angekosa wenzetu majirani kuchoma moto uwanjani, sisi tungekuwa namba 2 ama 3. Ila kwamba ile adhabu walioipata aliyepata kule baba yetu Adam na sisi natupata, ndio ile aliyopata Simba kule adhabu yake ya kuchoma moto uwanjani, na sisi imetupata kwa ligi namba 5. Bila ile kuchoma moto South Africa kule na kupigwa mafaini yale, tungekuwa namba 2. Kwa hiyo alichosema Ally Kamwe ni sahihi. Sisi tuna vigezo vya kuvifanya kwamba ligi yetu kuwa namba 5 bora sisi hapa, kwa sababu sisi moja kwamba tuna dabi 5 kwa namba 5 Afrika. Sisi hapa kwamba tuna viwanja vinavyochezesha sisi mpira usiku na mchana. Sisi hapa tuna ligi ambayo inaonekana East Africa pamoja na Ulaya yote, ni kutokana na Azam jinsi alivyoboresha miaka 10, ameboresha sana na kuifanya ligi yetu inaangaliwa na watu wengi, na watu wengi kutamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu mpira wetu kwanza unaonekana. Sasa hivi mpira wetu ni wa gharama. Unakikuta kikosi kinalipa zaidi ya milioni 200 kwa mwezi mishahara pamoja na kula. Hiyo ni ligi bora sana. Alafu sisi ligi yetu mtu yoyote anaweza akakufunga, awe wa kutoka mwisho, awe namba 3, namba 5, mtu yoyote anaweza kubadilisha matokeo ukaja kuwa wewe uko chini. Kwa hiyo tukijumlisha hivyo vitu na vitu vingine vingi vinavyofanya sisi na amani yetu iliyofanyishwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, kuwa na kuleta amani na kuendeleza amani na kazi kuendelea, hii ndio imesababisha kuwa ligi yetu kuwa namba 5 Afrika.
Sawa, mnaenda kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika, lakini kuna watu wanasema kwamba nyinyi kule hampawezi, mashindano ni huku huku, kule mnaenda kuzurula tu. Nini la kuambia?
Mimi tu ninachoambia, Ni kwamba hiyo dhana, ukiwa na dhana hizo mbovu mbovu unaweza ukapotea. Kwanza sisi Yanga usitukalili, na ndio maana tukamtoa Mtunisia katika ardhi yao. Tuko hapa sasa hivi makundi. Mimi nakuhakikishia Yanga nafika nusu finali na tunachukua kombe. Yanga hii ina kila kitu. Ina kila kitu Yanga hii. Tunachukua kombe la shirikisho. Sisi ndio watu wa kwanza kuchukua hili kombe. Kwa hiyo mtu analeta dhana, yani ukifanya vitu vizuri mtu anachukia, ukifanya vibaya mtu anakuchukia. Sasa muogope sana mtu huyo, yani wewe ukiwa mzuri mbaya, ukiwa mbaya mbaya. Muogope sana mtu huyo, na anaweza kukurudisha nyuma, usisogeze hatua mbele. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba hatujali masikio, si hatujali maneno ya watu, tushaziba masikio pamba, hatusikii la mtu. Sisi tunachotaka sisi tusonge mbele. Sisi Yanga tunaondoka sasa hivi.
Tumeona AZIZ KI amewaka.
Sana tu. Tena AZIZ KI kawaka kweli kweli. Yaani kama moto, yani tuseme moto wanasema moto wa mapumba ule. Yaani kwamba unaweza kusema hapa hamna moto, kumbe kuna moto. Unajua AZIZ KI anachowaka kwanza, mguu wake wa kushoto una nguvu. Unajua AZIZ KI, mimi zamani nilikuwa namuona kwenye TV wakati anakuja kucheza hapa na Simba. AZIZ KI sasa hivi nimemuona mwenyewe live. AZIZ KI unajua ana paja kama dumu la maji eh? Paja moja mguu wa kushoto. Yaani kwamba ana misuli, akikunja ile bukta yake unajua kwamba ameongeza, inaongezwa kwamba wanapotengeneza bukta wanasema kabisa tengeneza bukta ya AZIZ KI. Ile bukta ni kubwa bwana. Ile bukta nilimuona mtu kaivaa siku moja, alivyoivua mchezaji mwenzie alikopo kama vile ameivaa tu kiutani hili. Kumbe akivaa AZIZ KI na mbana bwana. AZIZ KI amewaka kwanza. Anapiga mashuti, mashuti yake analenga goli. Alafu kwamba anapopiga mashuti wewe lazima utamlaumu kipa wako. Kama kuna mtu hajafungwa na AZIZ KI, hebu anyoshe kidole. Hawawezi kunyosha kidole kwa sababu golikipa wao maarufu kafungwa na AZIZ KI. Mara kwanza walikuwa wanasema Yanga mnatoa mzigo. Lakini namkubali Aishi Manula akasema shuti la AZIZ KI niliona kama moto. Aishi Manula mimi ndo namkubali hapo. Morrison alishamfungaga akasema ile goli la Morrison la kimataifa. Na shuti la AZIZ KI akikupigia mguu wa kushoto AZIZ KI. Walisema AZIZ KI kwamba labda sisi makipa wanajikosesha. Haya, muangalie golikipa bora nani ya Tanzania, ukimwacha Diarra yeye huyu wa Tanzania kwetu sisi Aishi Manula kafungwa na AZIZ KI. Mwangalie golikipa Amada wa Azam kafungwa na AZIZ KI. Mwangalie golikipa Mtibwa kafungwa na AZIZ KI. Hizo faulo unaweza kutajia mimi. Angalia makipa wengi ambao wakipigwa mpira wanatema, Aziz Ki, wengine wanamalizia. Angalia faulo za AZIZ KI. Angalia jinsi anavyocheza AZIZ KI. Yule tunamuita sasa hivi Mr. Matobo. Ukienda katika eneo lake lazima akupige tobo. Yaani AZIZ KI, mimi naweza kusema msimu huu awe mchezaji bora wa ligi tu.
Wakati AZIZ KI anawaka tunaona kama FEISAL nyota inazidi kupotea vile, kwa maana haimbwi. Na mchezo wenu wa mwisho mlisimama uwanjani mkawa mnaimba kwamba aende FEISAL, aende, hamumtaki. Una comment yote juu ya FEISAL?
Juu ya FEISAL ni kwamba FEISAL alikuwa mchezaji wa Yanga na ni mchezaji wa Yanga kwa sababu hadi sasa hivi sio mchezaji wa timu yoyote zaidi ya Yanga. Ni ukaidi tu wa mtoto kutoka nyumbani kushawishiwa na majirani kuonekana kwamba pale nyumbani kwako labda unanyanyaswa ama hela unaopewa kwenda shule ni ndogo, mwenzio mtoto jirani anapewa shilingi 3000, wewe kwa nini unapewa shilingi 1000 au unapewa shilingi 500? Ondoka nyumbani kwenu uje kuishi nyumbani kwetu, ndio tunakupa 5000 ya shule. Hivyo ni akili kweli? Wewe ukimbie familia yako uende familia jirani kwa sababu kule ukapewa 5000 ya shule, hapa kwenu unapewa buku jelo ya shule. Kwa hiyo wazazi wale kule na wazazi wako wale kule bora kabisa eh. Wewe unaamini wale wazazi wanakupenda kuliko wazazi wako waliokuzaa hapa. Kwa hiyo FEISAL ameondoka kwetu sisi ni kwa tamaa. FEISAL hao ni sasa hivi mawakili, sio wanasheria, sio nani, sio nani, wote ni tamaa za pesa, ni dili za kupiga pesa. FEISAL katoka JKU, mimi nachokwambia. FEISAL bukta anaishikia na mkono, katoka JKU. Anafuta kamasi mkono wa kushoto na mkono wa kulia. FEISAL alikopo vululu vululu, kaja pale Yanga. Umesaini dili la milioni 100, umepewa mshahara milioni 4. Katika wachezaji wenzako wote waliokuwa wamecheza pale tuseme unaocheza nao wewe FEISAL, hao ulipo hizo pesa wachezaji wa ndani. Wewe ndio ulikuwa unalipa milioni 4 nyingi. Basi subiria msimu uishe. Msimu ukishaisha, waambie bwana mimi nimebakisha msimu mmoja. Mimi naomba mniongeze pesa. Ndio unaangalia waajili wako.
Kuwalazimisha waajiri wako wa kuongeze pesa, hiyo sio sahihi. Hiyo ni kama vile unamkasirikia mtu ambaye yani kwamba unamlazimisha tu nipe hela. Unipe hela kwa mkataba upi? Mkataba unasema nikupe milioni 4. Wewe unachotaka mimi nikupe zaidi ya milioni 4. Nakupaje zaidi ya milioni 4? Basi mkataba uishe ili uombe pesa. Lakini alichofanya FEISAL sisi ni kutusaliti. Ule ni usaliti wa hali ya juu. Huwezi wewe kutukimbia sisi. Huwezi ukatuacha sisi ambapo tunaondoka tunacheza mechi na Azam, mechi kubwa. Wewe unaenda kufanya matizi Dubai. Sisi tunaenda kucheza na Mtibwa mechi kubwa. Unakuta wewe una relax tu. TFF baba mpira amekwambia rudi nyumbani. Rudi kwenu. Wewe hutaki. Sasa unachotaka kitu gani? FEISAL ameikosea Yanga. Yanga hii sasa hivi sio ya kufanya makosa. Yanga hii inamlipa mshahara mzuri tu. Yanga hii inamfanyia kila kitu. FEISAL ameikosea Yanga.
Majirani wako wanacheza dhidi ya Al Hilal ambao walikutoa wewe kwenye mashindano. Una nini la kuambia, lakini pia una nini la kuzungumzia kwenye mchezo huu?
Ni mechi friend mechi tu. Friend mechi tu, wacheze mpira wanavyojua wao. Hizi sasa ndo mechi za kucheza za kirafiki, sio zile ambazo walizokwenda kwao kule, wanaenda Dubai kurelax, kunywa chai, wameitwa na Mo wakanywa chai, alafu sisi mpira unachezwa tarehe 17 mechi, wao tarehe 15 wanacheza mechi ya kirafiki, alafu unawaandikia barua TFF kwamba eti hii mechi ya tarehe 17 tuiahirishe tucheze tarehe 18. Ni mechi ambayo ulienda kutembea wewe, umeitwa na bosi wako kanywe chai wewe. Una msimamo, unakwenda tu kunywa chai Dubai, umerudi hapa umechoka, mechi umecheza vibaya. Haya, umefuata nini? Kama unataka baridi ungeenda Iringa ungekaa, au ungeenda Mbeya, tuna miji ya baridi Arusha. Umeenda huko kufuata nini? Hii ndio mechi ya kirafiki ambayo haiathiri ligi yetu. Lakini sisi kama sisi Yanga tulikuwa tunaenda kucheza na Club Africains. Tumeenda kule tumecheza, tuliomba tupelekewe mbele mechi, hawajatukubalia. Tumerudi hapa sisi tumecheza mechi. Tumecheza mechi hapa, tumelazimisha kuondoka hapa usiku usiku kwenda kucheza mechi ya Geita, mechi ngumu, mechi ambayo unasafiri mkoa mkubwa mrefu kabisa, tumeenda kule. Kwa hiyo kwamba mechi ya kirafiki ni kama hizi, angalia sehemu kuna gap, cheza mechi yako ya kirafiki. Lakini usicheze mechi zile za kirafiki ambazo wewe utaiathiri ligi yetu, eti unaondoka makusudi alafu ligi unaiathiri. Mimi na nakubali TFF sasa hivi kwa sababu wana huruma na muda mwingine wanaangalia ubinadamu zaidi. Sisi Yanga tushaongea sana, tushabwata sana, tumeshatulia, tumeshabwata, tumechoka, tumekaa. Lakini TFF sasa hivi naona kidogo wapo vizuri, wanaenda vizuri. Kwa hiyo sasa tusitafute sasa kuwaona kwamba TFF wabaya kwa sababu umeenda makusudi kucheza zako huko. Unaporudia tena sasa, unapoenda kucheza mechi zako ambazo za kirafiki za kujitakia, lakini kwamba sheria huifuatishi. Unaandikia barua TFF kwamba kupelekee mechi mbili mbele. Watapokuathiri, watapokuambia kwamba sisi hatukubali na watapokupokonya point, usije kwa laumu TFF ukasema TFF wabaya. Kwa hiyo mechi waliocheza kesho leo Simba nzuri, haina ubaya wowote.
Ni official Mume tumepiga na story, nafikiri ametosheka ama umetosheka kile alichokuambia na amekizungumza kuhusiana na mchezo FEISAL pamoja na AZIZ KI, lakini na mwenendo wa klabu ya Young Africans ambao watasafiri siku mbili hizi hizi kuelekea kule Mali kwenye mchezo dhidi ya Bamako, mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho kwenye kundi lao. Tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa time yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.